Skevanson anasema anaitwa Skevanson.
Skevanson.
Skevanson, Skevanson. Shai kusikia jina kama hilo?
Hey, huyu ana sound kama Msaire kabisa.
Eh.
Ana sound kama Msaire.
Lakini anasema anatoka Mariakani. Sasa labda ni mzairi wa Mariakani, hatuwezi kujua.
Mm. Eh. Uh-huh.
Anasema hello Milele, naitwa Skevanson kutoka Mariakani.
Okay.
Mimi niko na mke wangu ambaye tumekaa naye miaka 7, ambaye ninampenda sana, lakini uhusiano wetu sio kama ulivyokuwa kutoka mwanzo.
Mhm. Mm.
Nahisi kabisa mapenzi yetu yamepungua sana na yanazidi kudidimia. Mwakideu na Awilo, simshuku mke wangu, manake ni msichana anayependa kanisa sana.
Mm.
Mimi pia sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu.
Mm.
Sielewi kwa nini. Oh maskini, oh maskini, si oh maskini, sielewi kwa nini mapenzi yetu yanaisha.
Mbona mapenzi inakuanga hivyo? Mbona mapenzi yanaisanga?
Mwakideu is
Na yakianza yanaanza na moto mzuri.
coming from a man, coming from a man inanigusa.
Imagine Mwakideu, and it is not only men. Saa zingine mpaka unajiuliza, saa zingine hata unarudi nyuma mpaka hata unaangalia zile SMS mlikuwa mnatumiana za zamani.
Yes. Za zamani.
Unasema there was so much love.
Yes.
Kulikuwa na mapenzi kabisa.
Yes. I know, picha mnatumiana.
Hata jina akikuita tu ni baby, hi my darling, uko aje, tukutane. Sahii mnakaa hata wiki moja, wiki mbili hamujakutana na uko tu sawa.
Yes. Hata hamjaitana bebi,
Hata mujaitana baby. Na si ati huyo mtu amekukosea ama umemkosea.
hamjakoseana.
But why is love like that here? Why is love like that?
Oh my God, John Skevanson, I feel you, my brother. I feel you.
Mbona mapenzi tu haiwezi tu kukua, yani tu ile mori ambayo tumeanza nayo inafika inaenda tu ikiendaga inaendaga tu ikienda.
Inashika tu kasi zaidi, inashika tu. Mbona isishike tu kasi ikazidi zaidi?
Lakini mapenzi inaboa, mapenzi inaboa sana. Ah.
Lakini mbona mapenzi huisha?
Aki
Mbona mapenzi huisha jamani? By the way,
ndani ya roho yako kabisa unapenda huyu mtu.
of course.
In fact hata akakwambia ati mi hata naona tuachane, unaweza kumlilia umwambie tusiachane, tusiachane.
Yes. Unaweza kufa. Tusiachane baby. Baby usiniwache.
Lakini
Penzi haliko lilivyokuwa mwanzo.
hali
Ile raha, ile mahanjam, ile mahanjumati, ile simu mlikuwa mnapigiana kwa 1 hour, 45 minutes mnaongea kwa simu tu hamchoki. You know, baby I want to take you out. Mara ushamnunulia zawadi, mara ashakununulia hii.
Mpaka muko na ile upumbafu ya kata simu, awe kata kwanza, we kata kwanza, si mimi jana ndo nilikata, we kata.
Jamani, mbona mapenzi huisha by the way? By the way, mbona mapenzi huisha? Na mapenzi huenda wapi?
Me I want to leo wenyewe Mwakideu nataka kujua na nijue ni nini hiyo mtu anaweza kufanya hiyo mapenzi iwe iko tu, iko tu.
No, hata mimi. Hii hata mimi nataka kujua. Ishike tu, ishike tu kasi. Iwake tu, iwake tu.
Maanake ikiwa hivyo inakwanga tabu, iko na utamu.
Mapenzi yanaweza kuwa matamu Awilo.
Ai, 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 usinikumbushe, usinikumbushe.
Mapenzi yanaweza kuwa matamu wewe.
Ai! Mpaka hakuna kitu ingine yoyote unafikiriaga.
You know?
Wewe unatembeaga tu kama unatabasamu. Mtu akuza Awilo una glow, unaambia kumbe ni mapenzi.
Unatabasamu tu kama mwenda wazimu. Jamani, mbona mapenzi huisha? Somebody talk to us please, tuongeleshe kama uko ndani ya ndoa ama kama uko na mchumba. Yani mbona mapenzi huisha? Mapenzi yako yalianza kuishia lini?
Iye.
Ilianza kuishia lini? Inaishiaga kwa nini? Na kama yako imeshika na ni kasi na inazidi kupamba moto, pia tupe siri jamani.
Ni nini unafanya?
Talk to us please. SMS line 0.